Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Mistake nyingine, mimi naweza nikasema ni mistake nyingine imefanyika, ameruhusu goli ambalo huenda angesimama imara angeweza kulidhibiti. Lakini mchezo kiujumla ulikuwa tough. Sio kwamba Simba kucheza vizuri sana, lakini Power Dynamos pia wanapaswa kupewa heshima yao kwa namna walivyocheza. Waliweza kuwadhibiti Simba kwa asilimia kubwa sana. Ni kama waliwastadi Simba. Kama watu wengi wanakumbuka kwenye Simba Day walicheza na Power Dynamos. Power Dynamos alikufa goli mbili. Goli la kwanza anafunga Willy Onana, la pili lilikuwa ni Fabrice Ngoma, si ndio? Lakini namna walivyokutana nao mara hii ya pili wamekuwa ni watu tofauti sana. Huenda hata ile game kwa sababu ilikuwa ni exhibition, watu huenda ikawadanganya ama ikawaaminisha kwamba Power Dynamos ni timu ambayo tutaifunga kama tulivyoifunga, lakini wameonyesha quality yao na hamna taji ama hamna kombe hapa, lakini kuna hatua ambao wanafikia ambao ni kubwa sana. Tunaita business end ya African football. Huko ukienda ndo kuna pesa, huko ndo unaweza kurudisha pesa ambazo umeziwekeza kwenye kikosi chako. Kwa hiyo heshima ya mpinzani ipo. Na kuhusu swala la Ahmed, kuhusu namna watu wanavyofurahi au wanakasirika.
Wanaikosa furaha, yes.
Ya, mimi kwa upande wangu naweza ngasema kuna mambo mawili. Kwanza kuna personal opinions za mtu, yani mtu yeye anatafsiri vipi kwamba huu mpira ni mzuri au ni mbaya. Nikupe mfano ili usiseme labda nimejitolea maneno mwenyewe. Mwaka 2022 nadhani ilikuwa Antonio Conte kipindi yupo Spurs, Jurgen Klopp yupo Liverpool. Game iliisha 1-1. Klopp kama unakumbuka akazungumza hadharani kwenye post match baada ya mechi kumalizika kwamba mimi binafsi sio shabiki wa mpira ambao Antonio Conte ameucheza ama anautumia. Kwa hiyo personally yeye mwenyewe, yani kibinafsi, maoni yake ni kwamba sio mtu ambaye anafurahia aina ya mpira ambao umechezeka. Lakini swala ambalo mimi linaweza likaja labda likanipa hoja kwamba sometimes sawa, naweza mkawa mnashinda in a wrong way, amshinde labda kwa njia ambayo watu wengi wanatamani iwe sahihi, lakini kwa jicho langu mimi la kiuchambuzi ni kwamba kuna aina ya wachezaji ambao wana deserve kucheza mpira mzuri. Hawa si world class players, lakini nasema ni continental class. Yaani wachezaji ambao kwa bara hili Afrika ni wachezaji wakubwa, kina Fabrice Ngoma, kina Clatous, wakina Jean Baleke, they deserve. Kuna aina fulani ya mpira ambao wanastahili kuucheza ambao kwa sasa hivi siuoni wakiucheza wakiwa chini ya mwalimu Robertinho. Amezungumza kitu kizuri sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA kwamba there is room to improve. Lakini kuna ubaya wake, yani huwezi kuchun gitaa ukiwa upo stejini. Yani mimi ni msanii, mimi ni Aslay labda.
Tupa kweli hiyo anaizungumza Lissu.
Inaweza ikaboa watu. Yani umekaa wewe unatoa show kwa bwana, mimi ndo msanii nimekuja kuimba hapo. Unaanza kupiga news zako, unaona news hazijakaa sawa. Mashabiki wanakusikiliza, alafu ndo unaanza kuzirekebisha ding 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 ding, haileti ladha. Kwa hiyo kuna kitu pia watakimiss, na unajua kibaya zaidi ni kwamba tupo kwenye stage ya modern football ambayo watu wengi wapo kwenye entertainment focus. Yani watu wengi wanapenda burudani. Na hii burudani sawa inaweza ikawa jambo moja, lakini tupo kwenye nyakati ambazo kuwa shabiki ni gharama. Sasa kuwa shabiki ni gharama, ni faida kwa hizi timu kwa sababu watu watanunua jezi, wataingia uwanjani na vitu vyote. Kwa hiyo asset ya shabiki ni kubwa vibaya mno. Kwa hiyo kwa namna yote maoni yake yanapaswa asikilizwe. Hautakiwi kumkera kiasi cha kwamba apunguze yeye kuspend kwa ajili ya timu. Kwa hiyo kila mtu ana hoja yake. Naamini watu ambao wanazungumza mpira ambao unachezwa Simba sio mzuri, personal opinions, lakini mimi kwa hoja yangu ya kwamba wana continental class players wanastahili kucheza vizuri ni ya kwangu, lakini mwisho wa siku asset ambayo anayo ya mashabiki inapaswa kusikilizwa kwa namna moja au nyingine ili kuwasaidia wa mashabiki waendelee kubaki katika hali ya furaha.
Leo mpya hii leo. Leo. Leo kimbembe leo.
Bwana
Nilivyomsikia Lissu alichokizungumza hapo. Mtihani kweli kweli, na kupitia Instagram account ya tajiri mwenyewe Mohamed Dewji.
Eh.
Amechora pale.
Hujaiona tupa?
Hujaiona? Amesemaje Lissu?
Nadhani siwezi kukota hicho kusema, lakini kilikuwa kinahusiana kwamba hii timu Itanipa pressure.
Inampa pressure.
Itaniua hii.
Si umeelewa vizuri. Kwa hiyo ukitazama kwa sasa hivi discussion kubwa kuhusiana na Simba inavyocheza imekuwa sio hoja ya matokeo. Yaani hakuna mtu anayezungumzia matokeo ya Simba tupa. Yaani kwa sasa hivi story kwa Simba ni kwamba ukitazama nafikiri Robertinho amecheza michezo mingapi pasipo kupoteza mfululizo. Yaani timu inapata matokeo mazuri chanya yani. Lakini sasa hivi Story imebadilika, ni kuendelea kwa mchezo wa mpira miguu hapa nchini Tanzania, watu wamestaarabika kiasi hicho, ama kuna uhalisia ndani yake kwamba yes, wanachokidemand kina uhalisia ndani yake?
Namna wanavyoyapata.
Of course kina uhalisia, excuse me. Kina uhalisia kwa sababu ya kwanza nature ya Simba Sports Club, namna wanavyocheza mchezo wao. Mimi nakumbuka kuna muda Simba ilipoteza wachezaji wengi sana wakubwa wakubwa hawa. Alibaki nadhani Juma Kaseja na Nasoro Cholo. Kuna muda kikosi kilipunguzwa, akaingia Christopher Edward, akaingia Mohamed Shabalala, akaingia Shomari Kapombe, akaingia Hassan Isiaka, akaingia William Gallas, akaingia Harun Chanongo, akaingia Bertram Mombeki. Hao ni watu ambao nakwambia walikuwa na miaka chini ya 21, 22 wanaingia kwenye hicho kikosi. Na walipoingia nguvu yao watu wale ilikuwa ni moja tu, hawakuwa na miili, hawakuwa na nguvu ya kushindana na kina Mwape sijui kina nani kina nani. Wao nguvu yao ilikuwa ni kwenye matumizi ya akili, kwa sababu sisi tumeingia ni juniors, sisi tupige pasi tucheze tu enjoy. Na nakumbuka mwalimu ambaye alikuwa wakati huo yuko nao alikuwa ni Kibadeni, kama nitakuwa niko sahihi, aliwaambia chezeni mpira. Kwa hiyo toka pale Simba ikajijenga, base yao ikawa ndo wale vijana, wakawa wanakuja watu wengine wengine tu wanaongezeka na nini na nini, lakini mchezo ulikuwa ni wa kucheza pasi nyingi na kuondoka, na ndio mpira wa sasa hivi. Watu wanataka ucheze pasi, umzidi, umfunge mtu kwa maarifa, sio kwa nguvu.
Kabisa.
Umemlalia mtu umepiga, hapana. Cheza 1-2, mtawale, patterns zioneshe pale, cheza.
Umtawale.
Yani unamfunga mtu, wanasema umemshambulia vibaya mno, yuko cheke cheke.
Wewe ametepeta tepeta
Umeelewa?
Amekutana na
Yeah.
kabisa.
mafuriko.
Design ile unaona Pep Guardiola anapata ushindi, lakini shida yake kubwa Guardiola sio kushinda, ni kushinda kirahisi. Ndio maana kila kukicha anafanya homework, anaambia wewe John Stones, sikiza, toka hapa nenda pale, wewe Walker tusubiri, nataka nishinde kirahisi. Kwa hiyo kitu hicho ndio Simba hakuna. Na
Na kwa namna ambavyo tunaitazama we Tupa, Simba na aina ya wachezaji walionao wana deserve ama wanaweza kuingia kwenye hicho ambacho wengi wana demand, wanakihitaji.
Yes, shida ya Simba kwangu mimi ni mentality, kwa sababu ili ucheze mpira uwe fit, uwe vizuri kwa kutoa matokeo zaidi ya asilimia 80 au 90, watakiwa uwe na vitu vitatu. Narudi darasani kwa mwalimu wangu Mohamed Tajdin.
Wewe.
Lazima uwe physically fit, kwa maana afya yako ya kimwili, kwa maana mtu Lissu anapokuja 50-50 ameweka paja na wewe umeweka paja, una nguvu, una strength hiyo, una uimara hiyo, hiyo ya kwanza. Lakini pili, lazima uwe technically fit. Yani umepigwa mpira, kama uliona goli la ambalo amefungwa Singida, goli la mwisho, yule mtu ambaye amefunga lile goli technically fit,
Yes.
Balaa.
kwa sababu mpira umepigwa juu, unakuja kwa kasi, ameuchukua katika namna ameutuliza hapo hapo, yani golikipa hakujua cha kufanya, kwa hiyo akazunguka akapasia. Hiyo ni technically, ni fundi wanasema technically fit ni pale ambapo skill unaifanya katika muda sahihi na kwa kutumia mpigo sahihi. Kwa hiyo ukishakuwa hivyo, una kitu cha tatu ni mentally fit. Akili yako ipo fit kiasi gani? Kwa sababu sawa, physically uko fit, technically uko fit, lakini akili inawaza mtungi wa gesi huko, umeisha nyumbani.
Oho.
Una madeni.
Akili inawaza deni.
Tena.
Akili inasema mwalimu ananipa kazi ngumu.
Hey.
Akili inasema sema hii timu bwana, hii tumalize tu msimu.
Do.
Akili yani kwenye akili kidogo kidogo pasipokuwa sawa, hivi vitu vingine vyote havifanyi kazi, kwa sababu inakuwa ni vitu tu vimekaa sehemu, hakuna mtu wa kuviendesha vizuri. Sasa sijajua shida iko wapi, yani changamoto ya hiyo, lakini ukiangalia wachezaji wa Simba wako experienced, wana uwezo, technically gifted, wana physical nzuri, lakini wanavyo react uwanjani ni kama ni kama hawa anyway, tucheze bwana.
Yes. Kuna ndugu yangu anaitwa Godfrey Achireka Junior kutoka Italia.
Italia.
Amenitumia ujumbe anasema ukiachana na Mzamiru Yasin na Kibu Dennis, wachezaji wengine wa Simba ni kama hawataki kukimbia.
Hawataki kugusana kimpira pale timu inapokuwa haina mpira.
Ndio hicho nachosema, na ukiangalia kuna goli ambalo wamefungwa Simba Sports Club limefungwa katika kipindi ambacho Mzamiru pamoja na Fabrice Ngoma wapo off position. Mpira nyuma wameacha nafasi kubwa, mpira umewekwa, lakini katika watu ambao wamefanya jitihada ku track back kwa maana ya kuja ku fight lile shambulizi, nadhani ni Kibu.
Yeah, sahihi.
Unaona bwana? Kwa hiyo unaweza kuona mnakuwa midfielders mnacheza wawili. Alafu wote mnajikuta mko flat, yani mmepitwa wote, hakuna mmoja ambaye yuko nyuma kwa ajili ya kumdefend mwenzake. Ni vitu ambavyo wako fiti, wana technique, lakini mwamko wao na shida kidogo nadhani.
Na mimi pia kwa Godfrey, unajua hoja yake pia unaweza ukaipa uhai kwa namna Simba walivyokuwa na struggle kutengeneza patterns za kufika kwenye goli la mpinzani. Mimi naamini pia Simba bila mpira, kama anavyosema wachezaji wachache ndio walikuwa wanakimbia, ilikuwa inawagharimu pia hata kupata nafasi za wazi za kupeana pasi. Mwisho wa siku timu ikawa ina struggle hata kuprogress mipira. Unakuta kuna muda mwingine Kapombe ana mpira anajaribu kupiga kwa mtu anakuwa tayari amekabwa, hauoni ile movement ya wachezaji wakiwa hawana mpira. Sasa Tupa kazungumza kwenye engo ya wachezaji labda mentally hawako sawa, lakini tunaamini hao wachezaji kwenye hizo nyanja nyingine ambazo Tupa kasema wapo sawa. Yani hawa wachezaji physically tunajua wanaweza kuwa wapo sawa kwa asilimia kubwa sana. Most of them have pre-season na most of them wana train na facilities ambazo ni bora sana hapa nchini, na sio tu facilities, hata watu ambao wanawafundisha ni bora sana, nikisema kwenye upande wa kutengeneza hii fitness yao. Lakini technically bado tena tunaamini kwamba hawa wachezaji ndio the best technical players wakina Clatous sasa. Ndio hawa kila siku wanachukua watu watatu wanne wakina Saido Ntibazonkiza. Huyu.